J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Kwanza heshima yako.
Salama, ujambo?
Jambo, kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Sultani, mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa timu gani? Wewe Yanga Afrika.
Naam.
Sawa sawa, tumeona Haji Sunday Manara aliweza kufungiwa miaka 2 na kuweza kupigwa faini. Anatumikia adhabu yake, lakini huko mwishoni imebakia miezi takribani kama 5-6 hivi kuweza kumaliza adhabu yake. Akirejea, una kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwake aweze kukiendeleza katika Yanga yenu?
Akirudi pale Yanga, Manara ana uwezo wa kuwavuta mashabiki na Yanga ikafanya vizuri, yani itazidi mara mia kwa sasa hivi ilivyokuwa. Yani kwa sababu ana kipaji cha kuwaita mashabiki na kujaza uwanjani na kuwapa wachezaji, yani kuwapa wachezaji nguvu, watacheza mpira kujituma, yani mara mia sasa hivi. Manara akirudi atafanya vizuri zaidi. Yani atazidi kuongoza kipaji katika Yanga ile.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwake ambacho kilikuwa kinatokea na sasa hivi hakipo?
Yani Manara kwanza mimi nashukuru alikuwa anajaza uwanja, alikuwa anajaza mashabiki kwa pamoja na wachezaji wanacheza sana kwa sababu ya Manara, maneno yake alikuwa akisema ya kukera na kwa nakera watu wengine walikuwa wanalia, lakini sisi Yanga tuko fresh.
Maneno ya kukera yale.
Kwa hiyo Manara mimi naomba arudi tu.
Kipindi alipokuwepo Simba, yale maneno wewe ulikuwa unayapokeaje?
Mimi nilikuwa naumia sana. Mage mara tuambie maneno, lakini sasa mimi msemaji anatafuta hela, lazima kila anapokwenda anaponda ile sababu ndo kazi yake. Japo kwa ananikera na mimi alipokuja kwangu na Simba alikuwa anakereka vile vile. Kwa hiyo Manara ni mtu mmoja mzuri sana. Alafu tena kwenda katika wachezaji, kijana anasema kwamba hawa makocha wa ndani kwa sababu wao labda na wasiwasi na kusema kwamba wamesomea wapi. Kuna mtu alicheza Simba anaitwa Kibaden King Mputa. Kwa mara ya kwanza Simba akaipeleka nusu finali katika mashindano ya kimataifa mwaka 93. Na vile vile hawa makocha ndani wanazaulika katika tulicheza mpira kwa hiyo koni yetu mwaka huu. Kocha mzungu katufungisha bao 3. Lakini hawa wazawa toka waingie pale tunatoka draw hawajafungwa, kwa hiyo wanaweza sio kusoma zaidi, unaweza kuona ukasoma ukawa sio zaidi. Kwa hiyo hawa makocha wa ndani wamekuwa zaidi kwa sababu mechi zote mbili wa Kongo tumetoka na draw tukapata pointi 2. Yule bwana ile kocha tunamtegemea mzungu anapewa milioni 100 hata pointi 1 tukupata. Zaidi ya kufungwa bao 3 na kulia sisi tu basi. Kwa hiyo mimi nasema hata wa makocha wa ndani wanaweza. Alafu na usifu katika TFF viongozi wote na wote walifanya vizuri. Lakini huyo kiongozi wa sasa hivi, rais wa TFF sasa hivi ana mambo makubwa sana kayafanya.
Kalia huyo.
Sana. Huyu anafaa angekuwa kama Tanzania kuna kurudia tena. Mimi nasema angerudia tena.
Bado aendelee.
Kwa sababu gani? Najua taifa letu kalipeleka mbele kimpira. Yaani hakuna kiongozi aliyoingia pale TFF mpaka kwa sababu hiyo Taifa Star yenyewe ilikuwa sisi hata pointi 1 tuchukue mashindano yale. Tunakwenda mara ya tatu ndio mwaka kuchukua pointi 2 na mpaka tulipofika pale. Mimi nasema sasa hivi huyu bwana anazidi kupeleka Taifa Star mbele. Kwa hiyo kitu cha kumuombea kwamba awe na uzalendo huu. Japo mimi Yanga zamani kwa namchukia kwa sababu naona kwamba alikuwa si Yanga alikuwa haipendi sana. Lakini nikaangalia pamoja kuna moja na mabaya yake na mazuri yake. Lakini kimpira iko neutral. Yaani mimi nasema kwamba haya yote nilikuwa na mwishi kama Yanga haipendi. Nasema nimemsamehe kwa mambo hayo alikuwa anaenda sasa hivi. Naomba kwamba achezeshe mpira vilabu vyote vijue ni kwake. Yeye ndio president wa Tanzania katika mpira. Yaani kama president huwezi kumpenda Chadema na wote ni wako. Na yeye akichukua mfumo huu, mimi nasema kwamba hata kama ataomba tena arudie, hata mimi nataka kumpigia kura kwa sababu mwanachama na kadi ninayo. Naweza nikamchagua kwa sababu kweli mimi zamani kwa ananikera maana kuona kwamba Yanga mara hivi mara hivi, yani haisimamii inavyotakiwa au neutral. Lakini sasa kumwangalia katika michezo mpaka alipofikia kafika vizuri zaidi. Alafu ndugu zangu, Taifa Star sasa hivi inakwenda juu. Mkikumbuka mashindano haya mara hii mara ya tatu hatujapata hata pointi. Leo tunapata pointi 2. Jamani, kwanza tushukuru huyu rais wa TFF, tumpe zawadi yake na tumuombe dua Mwenyezi Mungu, hata kama anamaliza mchague mtu Kwa roho moja mwambie bwana wewe chukua nafasi yangu mimi, na mimi kama nilikuwa nafanya nazidi kuendeleza hapa nilipobakisha mimi. Tunaangalia kwamba wachezaji wa kimataifa tunakuta wengine walikuwa wageni hatuwajui wote kawaleta tunao mpaka sasa hivi tuna mpaka wazungu. Na kuwa mzungu siseme kama sio Mtanzania. Kuna Marekani kuna wazungu weusi lakini ni wa Marekani. Kwa hiyo walikuwa wazawa lakini walijificha. Lakini Zakaria kwa mchezo wake wote kawarudisha. Kwa hiyo mimi namsifu kwa hilo. Kikonenda klabu yangu ya Yanga. Klabu ya Yanga kwa mwaka huu mimi nitegemea mtani wangu kombe la Mapinduzi ile angechukua kidogo, angekuwa na kombe, angekuwa na ngao na ile bao la ngao na kombe ile kidogo lingilindwa pale Msimbazi. Kuliko lile mimi namsikitikia sana. Kwa sababu kombe hili la kila ubingwa huyo Simba hata pumuzi kusema linuse ile hakuna. Yaani ubingwa tena yeye asitegemee kabisa. Yaani ule kombe hili yaani asitegemee hata nusu kilo asitegemee. Kwa sababu wachezaji wake waliokuwa nao eti yule nani aliondoka Simba huyo kaenda karudi tena kwenye timu yake. Baleke, yani Simba ndio alikuwa anamtegemea mtoto ule. Lakini kwa mkopo ila kumlipa hawana, kaudi kwake. Sasa yule kidogo alikuwa anawasaidia. Vile Simba hii ya kuingia Yanga, hii Yanga ile kuwepo. Basi mwaka huu mwanzo mzungu wa kwanza magoli 5, safari wategemee 7 pale Msimbazi, tunaiua kabisa ile Msimbazi, yani inakuwa nyanga nyanga.
Wana vyuma wamesema wamesajili vyuma vipya, washambuliaji hatari zaidi.
Kawaida yao kusifia tu hatari, akija pale wanalote. Wamekaa kama yani akija pale hamna chochote, hamna cha mpira yenyewe huonekani. Yani wao kaja kusifia tu. Lakini nasema kwamba kwa Yanga tuliokuwa nayo sisi na maongozo tuliongoza sisi safari hii, wale baada bao 5 tunawafunga 7, yani bila majibu.
Bwana we.
Yani mimi nilikuwa nategemea kombe la Mapinduzi wachukue likae pale Jangwani, tabaka mwakao tabaki na bao tu. Lile bao kombe la Mapinduzi wa ligi inaitwa bao ndio tutabaki pale. Kwa sababu Simba ukichukua mmoja mmoja na wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga wa Simba wale, yani ni wanne tu ndio kapata namba pale Yanga. Kila wabaki wote namba pale Yanga pale hawana. Watachukua namba nani? Baleke alikuwa anaweza akachukua namba. Chama anaweza akachukua namba. Na watatu tu wanachukua namba pale, wabaki wote namba pale Yanga pale hawachukui. Nani atachukua namba nani pale Yanga? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema ndugu zangu wa Simba, naonea huruma sana kulikosa kombe la Mapinduzi. Mngeweka pale kwenu lingekuwa makombe mnalo. Lakini mwaka huu kombe la Mapinduzi mliacha lile, nyinyi mtambulie ubao tu, ufunguzi wa riziki ubao ndio tabaki pale klabuni mwaka labda mwakani. Yaani nyinyi mwaka hamna kitu. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Simba naona huruma sana. Kama mzee mwenzangu cha kulialia. Yaani mwaka huu ndio kifo kimekukabili, ule hata kombe utakalochukua pale. Yaani uko nyanga nyanga. Lakini timu yangu ya Yanga sina wasiwasi nayo. Yaani timu ya Yanga iko neutral kabisa.
Watani wanauliza mmemsajili mshambuliaji wenu mpya Guede, mbona hawamuoni hata kwa picha picha ambazo amevaa jezi ya timu ya Young Africans? Na ligi inakuja kurejea lakini bado hayuko na kikosi.
Sisi kawaida yetu sio washambo kwa tangaza watu kila mtu amuone. Sisi mtu akaa kimya na muona uwanjani, ukimwona uwanjani utakuta yuko mbele kabisa, kwa sababu sisi kawaida yetu nyamaza kimya, akiingia wale uwanjani wenyewe wanashangaa. Wao kaza kutangaza majina tu, huyu fulani, huyu kocha sio amemsifia kocha Makombe. Sasa atakuwa kocha kombe la mbuzi. Huyu kombe kocha wa huyu. Kocha Makombe sisi baada sisi katufunga kwa kanuni pale kuchukua kombe lile wakamwona ndo kocha. Sio nasema kocha Makombe atabakia kocha Makombe ya mbuzi au ya ng'ombe. Lakini kombe ndo achukui tena kama kachukua kule kule. Yaani ndo bye bye mwaka huu.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.